Ajali yangu imekaribia. Kanat khilafatuhu radhiyallahu anhu 10 sinin wa 6 ashhur. Khilafa ya Umar alipokuwa khalifa ilikuwa ni miaka 10 na miezi 6. Alitimiza miaka 10 na miezi 6. Kisha akauawa. Ilikuwa misikitini hakuna taa, kwa hivyo kulikuwa na giza. Alfajiri wakiswali kuna giza, kwa akasongea mbele kuwaswalisha Waislamu. Hajamaliza takbiratul ihram, kumbe Abu Lu'lu al-Majusi alikuwa amejificha pale, hawakumuona. Na Umar aliota ndoto adonwa na jogoo, kuna jogoo ya mdona. Akasimama kwa Waislamu juu ya mimbar akasema, mmeota na dono na jogoo, ajali yangu imekaribia. Kumbe kule kudonwa ndio kule kudungwa na khinjar. Abu Lu'lu al-Majusi alikuwa na khinjar ameitengeneza kisu kina ncha mbili. Alhasil, Umar ibn Khattab alipokuwa yuwasali aanza takbiratul ihram, darabahu Abu Lu'lu'at al-Majusi. Abu Lu'lu'a qabbahahu Allah, akamdunga chini ya kitovu chake mara tatu, akamdunga na kile kisu mara tatu chini ya kitovu mpaka akamrarua matumbo. Na wanaoviona wasema ni mara sita, si tatu, kwa sababu kile kisu kilikuwa na ncha mbili. Kwa hiyo kila akimdunga alimdunga tundu mbili, akamdunga akamdunga akamdunga. Kisha alikuwa kama ng'ombe kubwa kwelikweli jamaa. Masahaba wakitaka kumshika akadunga, akaua wengine. Si Umar peke yake aliuawa, kuna wengine akawadunga akawadunga, kila akishikwa adunga, mpaka mmoja katika masahaba akatoa juba akamrushia akamfunika, akajidunga na yeye mpaka akajiua. Yeye adunga tu mpaka yeye mwenyewe akajidunga akajiua, akajimaliza pale. Umar radhiallahu anhu akapelekwa nyumbani, wa makatha thalathan wa tuwfiya, akakaa siku tatu, ikawa mpaka chakula kila chatoka na kwenye tumbo lake mpaka akafariki radhiallahu anhu. Wa qubira ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa Abi Bakr, akazikwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakr as-Siddiq radhiallahu anhu wa ardhahu. Umar akiuawa kana umruhu 8 au 59 sana, alikuwa na miaka 58 au 59. Bimaana aliupata uongozi akiwa na miaka 48 ama 49, lakini katika khilafa yake akaweza kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala kuufikisha mbali sana Uislamu radhiyallahu anhu arda. Hii ni kwa kifupi tukimzungumzia Umar.